Zanzibar Social Security Fund kwa kifupi ZSSF ni mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar unaotoa huduma ya pensheni ulioanzishwa mwaka 1998 kwa lengo la kutoa pensheni kwa wafanyakazi wa serikali na wafanyakazi waliopo katika taasisi binafsi. Moja kati ya huduma wanazozitoa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF baada ya mteja wao kustaafu ni kumpa mafao. Lakini sio watu wote wanaelewa maana halisi ya mafao. Tumsikilize afisa uhusiano na masoko wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF Musa Yusuf Musa anatuelezea nini maana ya mafao.
Mafao katika ZSSF ni yale malipo ambayo analipwa mwanachama kutokana na hali fulani. ZSSF kuna mafao manne ambayo yanatolewa, yameanza kutolewa toka mwaka 2004. Ingawaje kuna fao la tano limetajwa ndani ya sheria lakini hatujaanza kulitoa. Mafao ambayo yamo ndani ya ZSSF ni fao la uzee. Hili ni malipo ambayo yanahusisha malipo ya mkupuo na baadaye kuna kitu kinachoitwa pensheni. Tukisema malipo ya mkupuo ndo kwa ile lugha nyepesi ambayo tunasema ni kiinua mgongo, na kiinua mgongo inakuwa ni ile michango yake yote ambayo mwanachama amechangia yeye na mwajiri wake, na baadaye ZSSF inaongeza ziada, ndo kwa jumla tunaita kiinua mgongo ama ni malipo ya mkupuo. Na baadaye mwanachama huyu kama ameshalipwa hayo malipo ya mkupuo ama kiinua mgongo, huweza kulipwa pensheni kila mwisho wa mwezi tokea pale alipostaafu kazi ama tokea pale ambapo amelipwa hicho kiinua mgongo hadi anapofariki dunia. Haya ndo tunaita malipo ama mafao ya uzee. Lakini kuna mafao ya ulemavu ama invalidity benefit. Haya ni mafao ambayo analipwa yule mwanachama ambaye alikuwa ni mwanachama mchangiaji, amechangia kwa muda wa kipindi fulani, lakini baadaye akakumbana na hali ambayo inamlazima kama mwajiri aweze kumstaafisha. Mathalan, labda mtu aliajiriwa kama dereva, lakini kutokana na hali ambayo imemtokezea, mtihani ambao umemkumba, dereva huyu akapoteza uoni, akawa haoni. Kwa maana hiyo kwa yule mwajiri anaweza akamstaafisha. Lakini kuna mafao mengine, kuna mafao ya urithi, yani survival benefit. Haya nayo ni malipo ambayo wanalipwa wale warithi wa marehemu mwanachama iwapo mwanachama hakuwahi kulipwa kiinua mgongo. Kwa maana hiyo, kama mwanachama amefariki dunia na akaacha warithi, basi wale warithi wake huwa wanalipwa kiinua mgongo cha marehemu. Katika mafao haya ya urithi ama survival benefit, kinacholipwa ni mafao ya kiinua mgongo tu, hamna pensheni kama yale ambayo niliyotaja awali, yani labda ya uzee na ulemavu. Mafao ya uzazi ama maternal benefit. Maternity benefit basi wanalipwa yule mwanachama mchangiaji ambaye ni mwanamke ambaye amechangia ndani ya ZSSF kwa kipindi kisichopungua miezi 36 na akapata ujauzito ambao umefikia wiki 28. Huyu analipwa mafao ambayo yako katika mfumo wa cash, yaani mfumo wa fedha taslimu. Maana hiyo, iwapo mwanachama mwanamke amechangia kwa kipindi hicho cha miezi 36 na hatimaye akapata ujauzito ambao umefikia wiki 28, aweza kuja kudai. Lakini mara nyingi huwa tunawashauri wanachama wetu basi au la bora asubiri pale atakapojifungua. Akija baada ya kujifungua, siku nyingine yale mashaka ya ujauzito yanaweza kuwa sasa hayapo, akawa na nguvu. Sharti lake kubwa ndo hilo, lakini vile vile mafao haya yanatakiwa yaombwe ndani ya siku 90. Kwa maana hiyo mtu ataweza kukoga 40 labda na kusubiri kidogo, ama ndani ya 40 anaweza kuja kudai akalipwa. Ikifika siku 91 ile sifa sasa inaondoka. Haya, na yawezekana mtu labda amejifungua akayumo katika matatizo ya kiafya, kwa kuhofia kuwa atapindukia siku 90, basi hata mwenza wake anaweza kuja kuleta claim, kafungua yale madai. Kwa hivyo mwenyewe hata baadaye akija, mfano labda akapata tahfifu baada ya siku 91, basi itakuwa tayari yeye atakuwa Ameyadai yale mafao ndani ya muda utakiwao. Jumla hayo ndio mafao ambayo yanatolewa. Kuna fao ambalo halijaanza kutolewa ingawaje limetajwa ndani ya sheria, ni mafao ya matibabu. Hili bado kama ZSSF hatujaanza kulitoa, lakini mengine yote tumeanza kuyatoa na yamekuwa na athari kubwa kwa jamii kwa ujumla.
Pamoja na ZSSF kufanya vitu vyote hivyo, ila bado kuna baadhi ya fikra ambazo bado zipo kwa baadhi ya wafanyakazi wa serikali na taasisi binafsi.
Hilo ni kweli, kuna idadi kubwa ya wanachama ama wafanyakazi wale ambao wamejiajiri wao wenyewe ama wameajiriwa ambao hawajajiunga katika mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Na hii inatokana na mambo kama matatu. Jambo la kwanza ni uelewa, elimu duni ambayo wanayo hao wanachama. Elimu duni ambayo wanayo hao wanachama basi inawafanya kuwa wasiweze kujiunga na mfuko huu. Lakini kama ZSSF watu tunajitahidi kuweza kuwaeleza ama kuwapa hiyo elimu kwa njia tofauti, njia za vyombo vya habari, njia ya makongamano, lakini hata kuwafuata mtu kwa mtu maofisini mwao na kuweza kuelimisha. Lakini kutokuwa na elimu kwao nako hakulaumiwi sana. Laitani ingekuwa labda swala kama hili labda mtu anaoelewa tokea akiwa labda mwanafunzi. Kwa maana hiyo mara nyingi tunakuwa tunawaza kama ZSSF swala hili la elimu lingeanzia tokea mtu akiwa shuleni. Kwa maana hiyo mfano labda linaweza likasomeshwa katika somo la uraia, ili kuweza kujua mtu ala kuna haki yangu mimi kama ni mfanyakazi kuweza kujiunga na mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, na ikizingatiwa kuwa swala la social security, swala la hifadhi ya jamii ni moja kati ya jambo ambalo limetajwa moja kati ya haki za mwanadamu kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa Declaration ya mwaka 1946 45 46 imeeleza bayana kuwa swala la hifadhi ya jamii ni moja kati ya swala la msingi ama swala ambalo ni haki yake ya msingi. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ya watu kutokuwa na utayari ni kupotoshwa. Upotoshaji ambao unafanywa kwa makusudi, labda unawezekana unafanywa na watu wasioelewa, lakini kwa namna nyingine unafanywa na waajiri, hususan katika taasisi binafsi. Kwa sababu mwajiri anamwambia tu mfanyakazi usisajiliwe ZSSF kwa sababu ukisajiliwa ndani ya ZSSF hata mshahara wako utakatwa. Ni kweli kwa kila mfanyakazi anatakiwa 7% ya mshahara wake uwasilishwe ndani ya ZSSF. Lakini mwajiri anafanya hivyo kwa sababu yeye ana wajibu wa kumchangia mfanyakazi wake 13%. Sasa kutokana na waajiri wengi kuelewa hivyo, basi huwa wanafanya makusudi kutowapa fursa wale wafanyakazi kwa kuweza kuwasajili. Kwa maana hiyo yeye mwajiri anakimbia ile 13% ambayo yeye analazimika. Kwa maana hiyo hufanya hivyo upotoshaji wa makusudi. Hataki kusubiria lile jambo ama lile tunda litononoke. Kwa maana hiyo hayo mabadiliko ya nafsi, lakini vile vile na uharaka binadamu unafanya wengine wasiwe na utayari wa kusajiliwa, kwa sababu anaona mtu da, nina miaka 30 nisajiliwe ZSSF, nisubiri nije kulipwa miaka 60. Mtu anakuuliza nitafika, ilhali anajiuliza je, wewe kesho unajijua kwa utafika? Sawa. Kwa maana hiyo ule umabadiliko nafsi. Lakini mtu anakuambia mimi mfano labda sikufika miaka 60, changu nilichokiweka sikuwahi kukitumia. Inakuwa hakuna ladha ama hakuna tija. Haya ndio mabadiliko ya nafsi. Nafsi zimebadilika, zimekuwa na roho mbaya. Hajui kwa huyu mtu kama wewe hukukiwahi kukitumia, lakini umeacha familia yako, wao watanufaika kwa namna moja ama nyingine. Siku nyingine kile ulichokiacha kitakuja kukufalia huko huko akhera ambapo mtu anapoelekea. Sasa hizi ndio sababu ambazo zinafanya watu wengi wale ambao hawajasajiliwa ndani ya ZSSF basi kuwa wanakuwa wanarudi nyuma.
Kwa kiwango kikubwa, watu wengi wanaopata mafao ya uzeeni wanakuwa wanatumia vibaya mafao yao Lakini ZSSF imejipanga kutoa elimu kwa wale wanaokaribia kustaafu.
ZSSF kwa kuona kuwa kutokana na tafiti zake alizozifanya iliona kuwa kuna baadhi ya wastaafu wanalipwa kiinua mgongo vizuri, lakini wanashindwa kuendeleza. Sasa hilo ZSSF imeliona, lakini jambo zuri ambalo linapendeza hata kile chuo cha utumishi wa umma cha hapa Zanzibar IPA, basi nalo imeliona. Kwa hivyo IPA sasa hivi wamekuwa na mpango kabambe wa kuona kuwa kwa kushirikiana na taasisi husika kuwa inaandaa mafunzo maalum kwa wastaafu watarajiwa. Kwa maana hiyo wastaafu labda kuanzia miaka 55, miaka 50 wanatakiwa waandaliwe katika maisha ya kustaafu, na kumwandaa huyu mstaafu siku nyingine inawezekana unamwandaa ili pale ambapo anastaafu awe na kitu ambacho kinamuingizia kipato kama vile ambavyo alikuwa ameajiriwa. Lakini vile vile ZSSF kwa upande wake kutokea kuanzia mwaka jana nayo imeanza na utaratibu huo wa kuwa inawafanyia mafunzo wastaafu watarajiwa juu ya dhana zima ya ustaafu na vile vile maisha ya ustaafu yakoje. Na ZSSF huwa inashirikiana na baadhi ya taasisi kuweza kulifanya hilo. Kwa mfano labda jumuiya ya wastaafu tunashirikiana nao kwa kuwa wao wana uzoefu, basi huwa tunaifanya yale mafunzo ili kumwandaa yule mstaafu anapokuwa tayari katika maisha mengine aweze kujiendeleza kimapato, lakini vile vile aweze kuishi katika hali ya kustaafu, kwa sababu kustaafu wenyewe wanasema sio janga, bali kustaafu ni faraja.
Aidha, Musa Yusuf alipata nafasi ya kutoa wito.
Wangu kwa waajiri, wito wangu kwa waajiri pamoja na wananchi kwa ujumla, basi ni kuona kuwa wajiunge katika mfuko wa hifadhi ya jamii kwa maisha yao ya baadaye, na vile vile ikizingatiwa kuwa ni moja kati ya haki zao za msingi kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa umetamka bayana kuwa mbali ya haki zile za kuishi, haki za nini, lakini swala la hifadhi ya jamii ni moja kati ya swala la msingi na ni haki yao kuweza kupata haki hiyo stahiki. Na niwape mfano tu wananchi kuwa hakuna nchi yoyote ambayo labda inataka kumchagua kiongozi wao pasi na kuzungumzia swala la hifadhi ya jamii. Kwa maana hiyo katika matukio mengi ya chaguzi, kama kunakuwa halijazungumzwa swala la hifadhi ya jamii, basi hapa panakuwa hapajakuwa na mustakabali mwema. Na mfano halisi tunao hapa Zanzibar, rais wetu mpendwa Dr. Ali Mohamed Shein, kwa kuona swala hili ni haki na linastahiki, ndo akaanzisha ile pensheni jamii. Ile ni aina ya hifadhi ya jamii ambayo yeye kwa upande wake ametekeleza kwa vitendo na ni mfano bora kwa nchi hizi za Kiafrika.